Bwana, hizi ni ripoti kutoka hapa Unguja, makao makuu ya klabu ya Mlandege. Niko na moja kati ya watu ambao wanahusika na klabu ya Mlandege. Amevaa shati ya 2024 imeandikwa Champions Mapinduzi Cup.
Na nne.
Bwana, tayari mmeshakuwa machampions.
Kwa sababu ni asili yetu, sio ubingwa, kwa sababu sio labda kama ubingwa tunaweza kwenda kutafuta leo. Hii sisi Mlandege ni asili yetu ubingwa. Ukija kihistoria, nafikiri ukituulizia sisi tushawahi kuwa mabingwa wa Zanzibar mara 6 mfululizo. Tushawahi kuingia mashindano mpaka Afrika Mashariki na Kati, tumelikosa kombe. Na ukitizama ili kombe la Mapinduzi mwaka jana, sasa hivi tunalo sisi, ambao jioni tutakwenda kulikabidhi, kulidodesha tu ili watu walione, afu baadaye tunaondoka na kombe letu.
Ahmed Ally bwana, jana wakati tunamuoja anasema kwamba wamepata taarifa zenu kwamba mmeprint hizi t-shirt na taarifa hiyo wanayo. Sasa watakachokifanya ni kuadhibu kipigo cha mbwa mwitu.
Kusema kweli kwanza Ahmed Ally ana nidhamu za woga. Na hivi mmechelewa punde tu. Hivi sasa amepita sasa hivi hapa. Amepita Ahmed Ally hapa na uona kamati yake ya udedea, na kulikuwa kuna shangwe la kufa mtu.
Amepita kumbe
Hizi kwanza tunamtoa oga. Hizi hawajatoa Mlandege kama Mlandege. Hizi tumetoa mashabiki kama mashabiki, kwa sababu mashabiki slogan yetu sisi inasema wapenzi wanaumwa kuliko wachezaji. Kwa maana wanaumwa kuliko wachezaji. Kwa maana hiyo ndio maana uhakika tunao na tunaiamini timu yetu, ndio tumejihakikishia uchampion.
Na nyinyi ndio wenye timu yenu.
Na sio fulana tu, hata mapambo unayaona hayo hapo, mtaa tayari unang'ara.
Maandalizi mapema sana.
Hii ndio kawaida yetu, kwa sababu hata ukitizama hivi mwaka jana, hivi mwaka jana, hivi mwaka jana vishachoka.
Hivi mwaka jana ndio naona.
Sasa tizameni mapambo mema. Hii ni asili yetu sisi. Kwa hiyo sisi hatutumi mtoto dukani.
Hivi na mwaka jana mliandaa hivi hivi.
Sisi ndio miaka yote sisi, hii ndio asili yetu, na sisi tunakuwa hatutumi mtoto dukani.
Hii dabi ya bara na pwani kikutana kwenye michuano hii ya Mapinduzi Cup, wao mnazionea sana timu kutoka bara hii.
Kwa sababu mcheza kwao hutunzwa na sisi tuko nyumbani. Sasa wewe kweli unakubali kuja kupigwa kibao kwenu? Hata kuna msemo unaambiwa mbwa koko ukimuona mitaa kote huko anakuwa anakimbiza, yani hata kukubwekea hawezi. Lakini pita maeneo ya kwao anakungata sasa ile, kwa sababu yupo kwao. Kwa sasa sisi tuko nyumbani leo. Kweli basi pia mpaka nyumbani tuje tutambiwe? Haiwezekani. Kafa mtu. Alafu sisi msemo wetu leo, sisi leo tuna harusi ya Kimasai.
Harusi ya Kimasai.
Leo tuna harusi ya Kimasai.
Maana yake ni nini?
Maana harusi ya Kimasai hukabidhiwi mke mpaka uwe Kwa na sasa Simba leo kwa uwanjani tunakwenda na mkuki na rubega kwenda kuua Simba.
Simba. Amto vitupa hivi lakini.
Never.
Hizi shati hazizoshanika kweli.
Yaani hii tayari mpaka ukatukuta tumevaa toka alfajiri. Basi ni ishara moja ya ushindi, kwa sababu nyota njema inaonekana alfajiri. Kwa maana hiyo tayari sisi alfajiri hapa sisi tunasubiri swala tu sasa hivi. Tukaswali, tupoe sawabu zetu, tuingizwe peponi.
Mbona mmemkosa kosa sana Simba leo kwa sababu Simba lazima apigwe.
Kesi imekwisha. Kwanza nipende niwaambie, toka tulivyoanza ligi ya mwaka huu ya Mapinduzi, sisi lilikuwa jahazi letu halendi halendi, lakini lishafika Chumbe. Na hapa sasa hivi tunaitafuta bandari, na Chumbe na Malindi bandarini ni sehemu karibu sana. Kwa maana hiyo kwanza wajue sisi toka tumeanza ligi tumeingia kwa draw mpaka tumefika fainali. Kwa hiyo sasa leo sisi kwa tulivyojipanga magoli yetu tunaanza kuyaonesha kwao, wasitarajie kama tutafika madoto.
Hamjasushwa na vipigo vipigo Simba ambapo amepiga huko nyuma.
Simba nani wakati Simba mwaka jana sisi tumemla, tumepita juu ya mgongo wake ndio tukafika fainali.
Kwa hiyo kivyovyote vile Simba leo achomoki.
Namwambia ikumbuke historia ya mwaka jana, alikuweko wapi?
Lakini historia si ipo kwa ajili ya kuvunjwa.
Ya kuvunjwa. Ndiyo historia ipo kwa ajili ya kuvunjwa. Wewe utakubali ivunjwe? Wewe utakubali ivunjwe historia kirahisi rahisi alafu nyumbani? Never, never. Kafa.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu kwa leo inshallah na Mungu tunamweka mbele. Na wamepita hapa na midundiko yao, ngoma, tumefurahi pamoja, tumekuwa pamoja, kwanza tumefurahi, ile ndio sports, na tumewaahidi baada ya mechi waje, kwa sababu kutakuwa kuna matokeo yote na matokeo yote yatatokezea, waje, tutakuwa tunao pamoja na furaha. Lakini tunawaahidi sasa hivi wasichoke kusitisha mdundiko wao, kwa sababu ikifika saa 2:15 hawa tufurahi tena. Sasa hivi waache wamalize furaha zao. Ikifika saa 2:15 furaha inarudi kwetu kwa watoto wa Mula. Na leo sasa nahakikishia kushakuwa Simba na mikuki. Alafu kuna ndege huyu hapa anadonoa mzoga. Huyu ndo atakuwa kazi yake kula mzoga. Kwa mpaka ule mzoga wao harufu haitosikilikana.
Kumbe ndio maana ya huyu ndege.
Ya Mlandege, kwa sababu huyu ndo atakwenda kudonoa mzoga leo wa Simba.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje mzoga leo kati ya Mlandege na Simba nani ni mzoga leo?
Mzoga sasa ndege ndo anakula mzoga hapo. Anayekula mzoga ni fisi na ndege.
Kwa Simba yeye kazi yake kula nyama. Sasa nyama leo ataitafuta pa kwenda kuila.
Lakini ndege pia si ana nyama.
Ndege hana nyama, ndege nyama yake tofauti na nyama, huwezi kuifananisha nyama ya ndege kama ni nyama ya wanyama wengine wakubwa wakubwa, kwa sababu ndege ni miili yake mdogo, lakini sasa jua kwa udogo wake ndo anakuwa na miujiza mikubwa, kwa sababu hata kulikuwa kuna kisa kimoja cha majeshi yaliyopigwa katika vita vya Uislamu, waliokwenda kuwaangusha ni ndege wanaitwa hudi hudi. Ni videge tu vidogo ndio vimekwenda kuangusha majeshi ambao walikuja na matembo na magingi ya kila aina, lakini wameangushwa na videge tu. Kwa hiyo na sisi leo ndo tunakwenda kupiga muundo ule ule kama hudi hudi leo.
Mpaka mnaingia fainali, mmeingia kwa matuta mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Bana, leo tushuhudie tena matuta.
Ndio maana kauli hiyo nairejea tena. Toka tumeanza ligi tumedraw na Azam, tukaja tukadraw na wale hawa kama sikosei hawa chipukizi, tumekuja kudraw na hawa APR, tumekuja yani sisi paka tumefika Halendi Halendi, ndio maana nikwambia Halendi Halendi paka tumefika Chumbe. Na Chumbe na bandari ni kitu karibu, ambao hata ukijia kachu tu unaweza kuogelea mpaka ukafika. Kwa hiyo leo wasitarajie Simba kuwafikisha matuta, ushindi wetu ndo unaanza leo.
Bwana, tukutane.
Ushindi wetu ndo unaanza leo, na ninakuombeni baada ya mechi, karibuni sana.
Sisi tutakuja hapa.
Karibuni sana.
Haya maneno tutakuja kuprove.
Karibuni sana kwa matokeo yote. Karibuni sana.
Bwana, tukutane.
Hii ni sports.
Tukutane saa 4 kamili.
Kwa uwezo wa Mungu inshallah. Pengine tutachelewa kufika hapa kwa sababu baada ya game sisi sidhani kama tutakuwa saa 4 hiyo utatukuta hapa, kwa sababu tutarudi kwa mguu na Ndio asili yetu kwa sababu hiyo.
Kutoka kule Amani.
Na kamati ya mapambo na sherehe ndio inaendelea hapo. Spika tunafunga uwanjani sasa hivi hizo hapo.
Bwana, basi sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Pamoja bwana. Na nyie kazi njema.
Bwana, huyu anavyosema kwamba mashabiki wa Mlandege watatoka kwa miguu mpaka hapa makao makuu ya Mlandege. Wewe mkazi wa Dar es Salaam, nataka nikupe umbali ni kutoka Azam Complex mpaka unaifuata Kinondoni. Sasa unaweza kutembea kwa mguu kwenye huo umbali. Tusubirie saa 4:30, saa 4 kamili usiku. Mlandege watatembea kwa miguu au watadandia bodaboda zao na magari kurudi kunako hapa makao makuu. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV, ni hizi update kutokea hapa Unguja, makao makuu ya klabu ya Mlandege. Tukutane kwenye fainali saa 2:15 usiku leo hii pale uwanja wa New Amaan Complex. Nyuma ya kamera niko na Claudio Polkap.